أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآله. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وقل ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika sehemu ya mwisho ya mada yetu ambao twazengea ndani yake jibu la suala linalouliza vipi tutakabiliana na Ibilisi, vipi tutapambana na zitimbi za shetani katika kutupoteza katika siratan mustaqima. Yana nilinena hatua ya kwanza ni kukubali kwanza kwamba uko Ibilisi na mashetani wapo, na kukubali kwamba ni maadui, na kukubali kwamba tuko katika mapambano. Wa ila mtu ambaye hayakubali kuna adui upo, hawezi kuwa tayari kutengeneza mipango yoyote ya kupambana na ule adui. Na nikatahadharisha yana kupitia maneno ya mmoja katika wana hikma mkuli wao Hatimul Asam, ambao ndio ulimwengu tunauona leo. Mara nyingine ukabadilishiwa asiyekuwa adui ndio ukamuona adui, na aliye adui ukamuona ni rafiki, ambao ndio ulimwengu wa leo unaokwenda. Adui wetu wa kihakika hana shaka ni shetani. Vipi tutapambana naye? Ni kukubali tuko kwenye zita. Kwa hivyo ndugu yangu, kulingana na ile nukta ya kwanza, kabla siingia nukta ya pili, wewe unapokuwa na imani kuna adui, na adui ule humuoni, mambo yake ya tini tini. Adui ule hana mipaka, hana time. Nafikiri masaa 24 utatembea kwa hadhari. Wewe sayao tu mtu wa kawaida tu ukisikia fulani hukuzengea ataka kukupiga, utakuwa utembea vipi barabarani? Wenda ukizunguka nyuma, enda ukiangalia kulia, enda ukiwa ukisikia ukuti umetakata, ufanya nini wewe? Wawa tayari. Hii ndio maana Mwenyezi Mungu ataka katika maisha yetu ya dunia, katika masaa 24 tunaoishi, tuweko katika hali ya kuwa na tahadhari na Ibilisi, na chochote kinachotukabili tuipime kwanza, hiki Ibilisi umo ndani ama hamo. Chochote.
Na kisikughuri kwamba ni cha dini, bali hatari ya kupenyeza ibilisi kwenye mambo ya dini hushinda hatari ya kupenyeza kwake kwenye mambo ambayo ya maasia. Aweza kukuilia kwa ndia ya dini akakupoteza. Leo ni mambo yamekuwa hayana budi tena, na ndio ulimwengu ambao ni mambo tutayanena, lakini hatuna ndia, yani yametutawali kila upande. Hii teknolojia mpya na mitandao imeleta tatizo kubwa la nguo mpya ya riaa, kitu kinachoitwa riaa. Hakuna sumu ya ibada, hakuna sumu ya jambo lolote la kheri. Ustadh, hakuna sumu ya jambo lolote la kheri kama kitu kinachoitwa ria. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Salamu safi. Ria huharibu kabisa ibada, kwa sababu ruhu ya ibada, hizi ibada zote mnazoziona, ruhu yake zilobaki zote ni mwili, ni kitu huitwa ikhlas, nia safi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Suratul Bayyina Mwenyezi Mungu ametuambia yeye, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin. Ikhlas. Hadithi maarufu mutawatir, hadithi yenyewe yanena innamal a'malu binniyat, amali ni nia, haiangaliwi yenyewe. Lakini yeo sijui hizi tumekuwa twapenda, mtu amekuwa apenda tangu ilikuwa akifanya yambo, ateza mpira ipige picha aweke, anunua sijui nguo mpya yo atapiga picha afanye nini aweke kwenye mitandao. Yeo sijui amefanya kadhaa, atapiga picha aweke kwenye mitandao. Mambo ya kawaida haya ya kimaisha hayana neno, mpaka imefika wakati imekuwa sasa mtu uko kwenye Alkaba, uzunguka Alkaba mpaka afanye nini, aipige picha kisha atume kwenye mitandao ya jamaa, niko kwenye Alkaba. Yani wengine kuna zile katuni zimechorwa mpaka wengine usujudu, mkono mmoja amefanya nini, ameinua huipija. Kuna mmoja yuzi ameuliza kidhihaka jamaa, asema nikiswali nimeweza kuipiga picha nimetuma, nikitoa zaka au sadaka kumpa mtu nimepiga picha nimefanya nini, nimetuma. Hii saumu nitapiga hii picha? Kwa sababu saumu haina kutenda. Huwezi kunena utafanya yambo uipige picha. Saumu nkuwata, niliwaambia ni tarkul akli. Sasa kuwata utakupiga hii picha? Kuna mmoja akamwandikia comment akamwambia, zengia chakula uweke mbele yako, kisha wewe keti kando, ambatisha gamu kwenye mdomo, piga picha unene mimi ufunga. Shetani ateza hapa ndugu zangu. Na sitaki kutuhumu mimi kwa sababu kila mtu ana nia yake ndani ya moyo wake, na hakuna mtu amuyu wao mwendani wake ndani ya moyo isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Siwezi mimi kumhukumu mtu kumwambia wewe ibada yako ni ya ria, wala mtu hawezi kunihukumu mimi kunambia ibada yangu ni ya ria. Anayejua nia za watu ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Lakini ninachotaka mimi tutahadharini jamanini, kwa sababu huenda haya mambo yakawa ni sababu ya kuziharibu ibada zetu, na huenda sheitani akapenyeza hapo akatuingia hapo. Sasa hatua inayofuatia yeo ya kwanza au baada ya yana ni ya kwanza, leo tuenda ya pili na ya tatu. Kwanza mmoja wanazuoni amejibu hivi, kaifa nuwajihu shaitan? Asema nuwajihu shaitana birahmati rabbil alamin. Silaha ya kwanza ya kupambana na shetani Ni silaha inayoitwa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno utayaona saa nyingine kama maneno ya kuondoshana ndiani. Rehma ya Mwenyezi Mungu ni vipi? Kwanza niwathibitishie kwamba haya maneno si ya huyu mwanachuoni. Haya maneno huyu mwanachuoni ameyatoa kwenye Qur'ani, kwenye Suratun Nisa aya ya 83. Mwenyezi Mungu atuambia walaula, sikilizani hii aya, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lattaba'tumu shaitana illa qalila. Narudia, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lattaba'tumu shaitana illa qalila. Lau si fadhila za Mwenyezi Mungu na lau si rahma ya Mwenyezi Mungu, basi mungemfuata shetani nyute isipokuwa wachache tu. Maana ya hii aya nini? Ni maana kwamba kitu kinachowaziwia nyinyi nyute kuwa ni wafuasi wa nani? Wa shetani, ni rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kivipi rahma ya Mwenyezi Mungu? Ndugu zangu, maneno haya mimi nimeyanena katika darasa tofauti na lazima nitayarudia baadhi yake. Mwenyezi Mungu ana sifa 99 au ana maina 99 au hata zaidi. Al-Malikul Qudusu Salamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbarul Karim. Endelea zile maina yake yale yanayoitwa walillahil asmaul husna. Na kila ina la Mwenyezi Mungu ni mlango wa kwenda kwake. Walillahi almathalul a'la. Sitaki kumfananisha Mwenyezi Mungu, wala hafananishwi na kitu, lakini tukitaka kuweta karibu tu fikra tuweze kuielewa. Leo kwa wale wamezokwenda Maka kuhiji, ukitaka kuingia Masjidul Harami mpaka uende uione Al-Kaaba, kuna milango tungu nzima, sio? Na kila mlango waweza kukutoa mtaa mwingine. Ndio jamaa ukwambia kama ni mgeni mgeni, ukienda kitu cha kwanza uambiwa kumbuka wewe ina la mlango uloingilia. Ukitaka kutoka ukipotea, uliza uoneshwe mlango ule ule, usitoke kwa mlango mwingine, kwa sababu wewe ukitoka mlango hunu umekutoa Mkomani, ukitoka mlango hunu umekutoa Langoni, ukitoka mlango ule mwingine umekutoa sijui wapi. Kila mlango wa kutoa mtaa mwingine, lakini milango yote ile ya kupeka kwenye nini? Kwa Al-Kaaba. Sasa sisi tunapotaka kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atuambia mwataka kuyua milango yangu ni maina yangu, walillahi al-asmaul husna. Niombani, mkitaka kuniomba niombani kupitia milango yangu, ndo kwenye sifa zangu. Qul ud'u Allaha au ud'u Rahmana ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Uhodari lakini uko hapa katika kuomba dua. Ni dua yako watakani kwanza uyue. Ukishakuyua mahitaji yako ndio utajua nipite kwa mlango gani. Una haja ya huyapata kazi, una shida za kimaisha, mlango bora wa kumwomba Mwenyezi Mungu ni mlango gani? Ar-Razzaq. Utamwambia Allahumma ya Razzaq urzuqni, sio? Mlango wa kuomba riziki ni mlango gani? Wa Razzaq. Lakini hutomwambia ya Jabbar urzuqni, haingiani. Ya Jabbar unsurni, wewe ni Jabbar, hushindwi na kitu, nilinda, niokoe na maadui wamezonizunguka hawa. Sawa? Wataka nusra, wataka ushindi, utakwenda kwa sifa ya Jabbar, utakwenda kwa sifa ya Aziz ambaye hashindwi na kitu, lillahi al-izzatu. Wataka riziki, wataka ukarimu, Mwenyezi Mungu akukirimu, utakwenda kwenye sifa ya Razzaq, ya Karim. Wa hakadha, uhodari wa kuyayua haya maina. Lakini Katika sifa za Mwenyezi Mungu hizi hakuna mlango mpana ambao hupita watu wote kama mlango wa rahma. Ile milango mingine kila mwenye haja zake huya kwa mlango wake, lakini mlango wa rahma hupita watu wote, paka wanyama, paka makafiri, paka ibilisi mwenyewe pia haendelea kuishi katika hii dunia kupitia mlango gani? Wa rahma. Na ndio utaona Mwenyezi Mungu katika aya yake ya kwanza ya Qur'ani na katika aya ya kwanza katika kila sura isipokuwa Suratul Baraa, alipoanda kwa ina lake alinena yeye Bismillah. Baada ya kunena Bismillah hakupata sifa ya kutaua katika zote 99 isipokuwa ni sifa gani? Ya rahma. Hakunena Bismillahil Karimil Aziz, hakunena bismillahil jabbaril qahar, hakunena bismillahil karimi mathala al-ghafur. Ametuambia bismillahi arrahmani, ameirudia mara pili arrahimi. Zote rahmani na rahimi zatoka kwenye sifa gani? Ya rahma. Na ndio haikutaguliwa sifa kusifiwa Mtumi Muhammad wakati yeye alipokuwa ni tofauti na mitumi wengine. Yeye amekuya ni kafatan linnas, aliambiwa wama arsalnaka iye illa rahmatan lilalamin, paka kwa wanyama, paka kwa makafiri, paka kwa wapinzani wake alikuwa ni rahma. Moya ni nini alikuwa rahma yake? Zituko walomfanyia mtumi Mungu hakuangamiza. Walipomfanyia Nabii Musa waletewa gharqa, walomfanyia Nabii Luti waletewa adhabu, walomfanyia Nabii Nuh waligharikishwa, naendelea mpaka mwisho. Ilipofika kwa mtume ambiwa wama kunna nini ile, sisi hatuto waangamiza maadamu wewe uko wawaombea maghfira. Watu wa Taifu wamempiga majiwe mtume, wamemtolea wahuni na zijana, wamemfukuza mbio mabarabarani. Akitoka mtumi, malaika wamekuya wamwambia, tukifanyie kile kitongoji tupe wewe uamuzi, tukiangate twende nacho juu, tukiikize, ama tukue majabali mawili tuyagonge, tukitanganye katikati. Mtume amwambia Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, wasamehe.
Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allah, hawa hawayui, hawa hawaniyui mimi, hawangefanya mambo haya, hawahurumia. Na hii ndio maana wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Sisi tutembea katika rahma, na moya katika rahma ya Mwenyezi Mungu, moya katika rahma naja kwenye Ibilisi ni kutokata tamaa. Sisi binadamu tukitaka kunena kizungu, ya ukinena kizungu maneno ndio ufahamika uzuri zaidi. Kitu kikubwa kinachotumaliza katika maisha yetu ni ku lose hope. Kitu kikubwa ni hiki. Vipi mtu huya akakosa matumaini? Wakati anapokumbwa na misukosuko fulani. Ule mwanachuoni alikwenda kasoma, kasomeshwa, kasomeshwa, kitwa hakingii, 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 kusomeshwa mpaka akakata tamaa. Kawaaga walimu zake akamwambia, sipoteze wakati wenu bwana, mimi hasishiki, nimeamua ndao zangu kuangalia kibarua ama nini nini. Katika ndiani hurudi, akapita mahala kuna mai hutona, wengine hunena mai hutona kwenye jabali, tini kuna jiwe, ile jiwe hutona mai kwa muda wa miaka mpaka kumefukuka kitobwe. Mai tone tone yamefukua kitobwe kwenye nini? Kwenye jiwe. Akanena kalama, kitu ukikiendelea kupambana nacho mwisho hutoboa. Mai tone tone yamohutoboa jiwe mpaka upande wa pili. Akazunguka akarudi. Baadhi ya wengine hunena ndio huyu amkuli wao Ibn Hajar, ambao yeo amesikilia daraja ya kutegemewa ulimwenguni. Shekhe si shekhe wa totoroni Kamusi, wengine wanamkua ni nani? Kamusu sunna, ndio kamusi ya hadithi wewe ukitaka kurudi kwake. Wengine hutaya mwingine. Sitaki kuingia kwenye ni nani, lakini ni tukio laelezwa. Ku lose hope. Watu wengi hawakufeli katika maisha yao kwa sababu hawawezi. Wamefeli katika maisha yao kwa sababu wametoa mkono. Na kila mtu mi huambia huruka kwa mbawa zake. Wezi usishindane na mtu, usiangalie fulani lakini amefanya kwa siku tatu. Fulani amefanya kwa siku tatu, hata afanye kwa siku tatu, mimi nitafanya kwa siku sita. Na hapa mimi ndio huwahusia sana vijana, nawaambia hakuna kufeli katika elimu, hakuna, sisikie hata si kufeli, hakuna kufeli. Na sitaki kunena maneno haya muyatukue mwende monene, basi nitakwenda kulitoa e, lakini hakuna kufeli. Hata ukapata E bado waweza kuwa sawa na mwenye A at the end. Hata kama ni kufika kuwa profesa waweza kufika, hata kama ni kufika kuwa na PhD pia waweza kuwa kufika. Na leo ndani ya Kenya hii, ndani ya mwambao, sitaki kutaja maina mpaka niwaombe ruhusa, ndani ya mui wetu wa Amu kuna watu ni maprofesa, ni division 4. Division 4 wa zamani ukinena maana yake ni nini kwa lugha yayo? Ni D ama ni nini? Division, maana kuna division 1, kisha division 2, kisha division 3, kisha division 4. Na watu wametambulikana. Mmoja amekufa yuzi, Allah yarhamu, ambiwa ukimsoma historia yake, na wapenda mwende mkagogole mumsome Profesa Mazrui, ni katika maprofesa watatu ulimwenguni. Ulimwenguni, sikwambii Kenya, sikwambii Afrika, ulimwenguni, katika wale top 3 professors. Msome history yake ya kusoma Profesa Mazrui. Ujiulize kulikuwa kuna A, alifika vipi kisha pale? Haku lose hope. Hakufika wakati akanena, mimi bwana sielewi bwana, watana nazo hizi. Hakuna. Hata madrasa mkikumbuka, wengine watakwambia ustadhi wewe nawe tulikisoma mimi na wewe na kila siku nikikushinda kwenye fasulu. Kweli, lakini wewe ulipomaliza ulikwenda zako, mimi miaka upambana upambana, husugua husugua paka jiwe limekubali. Wewe ulikuwa bright, sikatai, ulikipiga maetu, lakini ulipomaliza mutawasita uzengewa huonekani, hukushika tena kitabu mpaka leo. Wengine wameshika kitabu mwaka baada ya miaka, mwaka baada ya miaka, tangu hazingii mpaka zikawahungia katiti katiti mpaka zikaingia. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia sana kwenye Qur'ani, na katika madhambi makubwa, katika orodha ya madhambi makubwa ni ku lose hope. Mwajua habari hiyo? Baada ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, dhambi kubwa la kwanza ni kunena kuna Mungu wa pili. Dhambi lingine kubwa uququl, sio waasi wazazi wawili na kuwatendea maovu. Na moya ni aliyasu min rahmatillah, ndio tunaozungumza. Aliyasu min rahmatillah ni kukata tamaa na nini? Sio hii tunasema tunapambana na shetani kwa chombo gani? Rahma ya Mwenyezi Mungu. Yani hata ukateleza ukaanguka, ndugu yangu, sute uanguka. Wale waloasi mpaka wakabadilika wakawaamua kuwa ni polisi wa shetani, ni wale waliofika kwenye wakati wakajenga imani kwamba siwezi tena kurudi. Hakuna asoweza kurudi. Namna mtu atakao kuwa muovu, kuna zaidi na wale waliokuwa wakinena hakuna Mungu. Kuna zaidi maswahaba walotoka kabla hawajawa maswahaba walimpiga zita mtumi jihadi, Amr bin al-As, Khalid ibn al-Walid, Uhud paka kusababisha kuuawa Hamza ami yake mtumi. Ni nani aliyosababisha? Akiongoza upande ule alikuwa ni nani? Khalid ibn al-Walid.
Lakini siku aliporudi nyuma, Mtume alimwambia hukubaliwi, kwamba wewe umemuua Hamza au wewe umesababisha uwawe Hamza. Kwa hivyo umekuwa katika maasia, umeingia katika drugs, sijui katika nini, watu wa muhimu mzima kwa muhuni, haijawa ni sababu kwamba wewe huwezi kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Waweza kurudi kwa Mwenyezi Mungu na waweza kuwa ni wali min auliya illah baada ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Bora tu kuwe na nini? Imani ya kihakika na ikhlasi kwa Mwenyezi Mungu, na kwamba rahma ya Mwenyezi Mungu hafukuzwi mtu. Mwenyezi Mungu hafukuzi mtu katika rahma yake. Sasa Ibilisi mmoja katika kitu anachotumaliza ni hii tabia ya kukata tamaa. Wengi tunayo. Namsikia mtu bana mara nyingine mimi Ramadhani hii nitakuamua mimi nitakuni. Sasa kuna na ibilisi ziumbe sasa. Kuna ibilisi majini, kuna na ibilisi nani? Ziumbe. Tasikia sasa mara kumvunda moyo ule mtu tukimuona, umetubia wewe. Badali tumpige makamama na tumuoneshe nini? Furaha kwamba sisi tumefurahika na yeye amerudi nyuma, ametubia kwa Mwenyezi Mungu. Utakuta ni shere na stihzai. Yani twafanya kazi ya nani? Ya Ibilisi. Zitu zile huathiri kisaikolojia, usizione nini. Ule arudipo akaketi pweke, kuja akawa ile conscience yake yamwambia wewe hujakubalika katika ile jamii, wewe waonekana nkioja msikitini. Ndio ule mmoja ametoa kiswa anena, kuna bwana mmoja mpia alikuwa mwanzo kuya msikitini, au siku nyingi amekimbia msikitini, ameamua kuingia msikitini. Alipoingia, kwa sababu ana mambo fulani fulani hayayui, ni mpia mpia. Kama hapa sasa sisi tukezie darasani, kuna mila na dasturi sote twaziua. Kila yao, hata mtu akiingia atajua atakwenda pale, hawezi kwa kusimama hapa katikati ashike simu aanze kuzungumza na simu. Nyote mtamfanya nini? Wewe vipi wewe bwana, sisi usikiza darasa, kwenda kasikize simu zako kule, sio? Hawezi mtu hai sasa yao mfano apite pale mlangoni, asimame hapa, atoe simu azungumze, atoke mlangoni ende zake. Aweza kufanya mambo hayo? Hawezi, kwa sababu hizi ni mila zajulikana, watu wako darasani usikiza darasa. Lakini aweza kuya mtu mgeni mando kuingia msikitini, hayui mambo haya. Akafanya yambo, watu wote wakamrukia. Akitoka harudi tena. Yule akatoa kile kisu, aliingia msikitini, sijui akaangukiwa na nini, sijui akafanya nini, watu wakawa wakali, wewe ni msikiti uno wewe, mambo gani ya kikafiri hayo, mambo ya kishirki. Ule akatoka. Basema siku ya pili akaenda baa, kwa bahati mbaya gilasi ikamwangukia ikamvundikia. Akaya meneja akamwambia usifanye wasiwasi, ni bahati mbaya. Akamuita weta, mwekee gilasi nyingine, mwekeni na tupa, na yeye asilipe juu yangu. Sijui tumefahamiana vizuri sana. Na yeo kwa vile ni mgeni ni mwanzo, yeo ile dozi ya yeo iko wapi? Ile iko kwenye hesabu yangu, kuanzia kesho ndo ataanza kulipa. Shekhe huyo akitoka anaacha kutoka tena hapo. Umeona tunaposhindwa sisi ushindwa wapi? Hizi nyuso za hasira hasira, mimi sijui dini hii imetoka wapi yani. Yaani wewe ukitaka kuwa na dini mpaka uwe hutisha tisha, watu kucha kucha, wewe saa zote ni ghadhabu, saa zote kama maliku khazini nar, kama ushishie funguo za la, tutekeni tutabasam, mwambie mtu welcome. Mtu akiaone kwamba uko wapi? Uko nyumbani shekhe, una raha. Una mtu ukia pale umwambia, pengine umeona vijana wameingia msikitini pale, mara ule umemuuliza mwendani wake, ile finali ya nani imefungwa? Barukia. We, mambo gani haya mko kuzungumza msikitini nyinyi? Ukafiri mkubwa uno. Tokeni hapa. Hawai tena wale vijana msikitini. Sineni mimi msikitini pia nifahamike makosa. Sineni hapa msikitini tuwe tuweke baraza la kuzungumza Manchester na nani na Arsenal. Lakini saa nyingine you have to understand hawa ni nani hawa? Hawa ni vijana. Kwa mimi uzi mwa kuna mtu akonishtakia anambia mimi, ustadhi wewe usikii pale ukiswalisha Juma? Anambia nini? Anambia zile wale vijana zile amini zao kama za ikirahi yani. Amuyasikia nyinyi hapa Juma? Yaani kuna ile kupokea amin, kuna na ile amini kama ya kukukera sasa.
Umeelewa? Hata wakati ule wa dua ile ya kunuti, ukiomba dua wewe mpaka umemaliza dua, wao umaliza amini ya kwanza, hawaanda ya pili. Amin, utasikia hapa wao pia. Usisikia mimi hapa Kibulani. Na sasa vijana tutafanya yeye sasa. Ha? Sisi mimi nakumbuka kule wakati ule tulipokuwa vijana sisi msikiti wa Juma ulikuwa ni mmoja tu hapa, ni ule wa Tundani. Kwa ungoja mtu akisujudu akichelewa ula ngoto. Wakati wa miaka 6 7 ilikuwa raha yetu kwenda kuswali pale Juma, si kwenda kuswali ile Juma. Ni kuna kigurupu huku nyuma huku cha kutiana ngoto wakati wa kusujudu. Wewe utamgoja jamaa ile Allahu Akbar, wewe huendi kwenye kusujudu, uenda kimatomato yani. Ule azuba hao wamekula nini? Ula ngoto kainuka kauzengea alompiga nani? Sasa mambo ya leo fanywa na vijana. Mimi na wewe pia tumefanya nini? Tumeyafanya. Mababa zetu pia wamefanya nini? Wameyafanya. Kwa nini tunataka vijana hawa wawe malaika, sisi hatukuwa malaika? Naam, wakanyeni kwa nini? Pekeni safu za nyuma kule wasituharibie, lakini msiwafukuze vijana msikitini. Kwa sababu wakitozoea kuwa msikitini wakiwa watoto, huwezi tena kisha kuwaita msikitini wakishakuwa watu wazima. Turudi rahma, usikate tamaa katika hali yoyote utakayokuwa. Usikubali kumpa funguo Ibilisi. Mwambie Ibilisi, la, ingawa mimi nimeabudu masanamu, nimekunwa tembo, nimevuta bangi, nimejepa, hisabu madhambi yote, rahma ya Mwenyezi Mungu wasiat kula shay. Mlango wa toba uko wazi. Na tukiitia imani hii ni kwa wale ndugu zetu waliopotea na sisi tulotetea, basi Ibilisi tutakuwa tumemwekea ngome kubwa sana, kwa sababu kuna baadhi ya hadithi zatuambia kwamba baada ya Ibilisi kunena yale maneno yake, mimi nitawapoteza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alimwambia yeye, alimwambia na mimi nakupa ahadi nitawasamehe. Sikilizani hii dialogue. Ibilisi amwambia Mwenyezi Mungu, fabima aghwaitani, mimi nendao kuwapoteza. Lau Mwenyezi Mungu angemwambia na apoteao asirudi tena kwangu, angekuwa amemfanyia kazi Ibilisi kubwa sana. Kwa hiyo alimjibu yeye, alimwambia na wewe kila ukiwapoteza wakiniomba msamaha nitawarudisha kwenye timu yangu. Hakuna kitu kimuudhicho Ibilisi kama kuomba maghfira, kwa sababu yeye huwa amefanya kazi ya miaka, ashakuweka mahala. Wewe kwa dakika 5 umerudisha mwanzo zero. Umesimama umekuja kwa Mwenyezi Mungu, mwambie Allahumma inni atubu ilaika, Allahumma ighfirli, Allahumma samihni, mimi nimetubia madhambi yale. Ibilisi sasa unaona tumerudi mwanzo. Merudi mwanzo, kwa sababu attaibu minadhambi kama la dhamba lahu, anaitubia ni kama hana tena madhambi. Wa inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Jamani, kwa hivyo ni lazima tusambaze fikra ya kuwapa watu hope, tusambaze fikra ya kuambia watu mlango wa rahma wa Mwenyezi Mungu ni nini? Ni mpana. Tufanyeni kazi ya kuwarudisha watu kwenye dini, tusifanyeni kazi ya kuwakatisha watu tamaa kwamba hakuna tena nafasi ya kurudi kwenye dini. Niwamalizie na kisa kimoja, niende hatua ya pili. Mmoja katika wanazuoni wakubwa wa Masri, hata nafikiri ashawahi kuwa Sheikhul Azhar zamani zake, amekufa sasa, Mungu amrahamu, Sheikh Muhammad Al-Ghazali. Na ningewaomba vijana watafute zitabu zake wasome. Huyo katika maulamai wastahiki kusoma, na zitabu zake zingi zimetranslatiwa kwa Kiingereza. Kimoja katika kitabu chake muhimu, ana kitabu ameandika cha maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, akiamkua fiqhu asira, kuifahamu sera ya Mtume inayotakana. Kitabu kimoja tu na kiko cha Kiingereza chake, kitafuteni mkipate. Sheikh Muhammad Ghazali yanukuliwa, kuna bwana mmoja alikwenda kumuuliza, anukuliwa, sikumsikia, ni nukuu. Alimwambia Sheikh Muhammad Ghazali, ma hukmu tariki salah? Kuna jamaa hataki kusali kabisa, tumechoka naye. Sasa wamekwenda hawa wataka hukumu.
Na hukumu hiyo maana yake nini? Walikuwa watakawaambiwe ima mtieni mbati, sio ama pigeni, ama sijui mfanyeni kadhaa. Yani auliza hadi yake nini, adhabu yake nini? Sikilizani jibu la Sheikh Muhammad Ghazali, na ya raita mashekhe sote tutakuwa na manhaji kama hii ya Sheikh Muhammad Ghazali. Alimjibu yeye, alimwambia hukmuhu an tamsika biyadaihi wa tadhhaba bihi ila almasjid. Alimwambia hukmu ya mtu ambaye hataki kuswali ni umconvince, uhakikishe paka umeweza kumshika mkono, mumeandamana, mmekwenda msikitini kufanya nini? Kuswali. Taban jawabu lilikuwa latarajiwa mtieni mbati. Sio? Jawabu lilikuwa latarajiwa fukuzeni nyumbani. Jawabu lilikuwa latarajiwa msifuatane naye, msinene naye. Lakini Sheikh Muhammad Ghazali amwambia ni maana nyinyi hamujawajibika kumconvince. Lazima nendani mpaka mumkinaishe, mumshike mkono, muandamane naye, muye naye wapi? Msikitini aswali. Na lau Waislamu tulikuwa tuna manhaji hii tungelikuwa tumefaulu kiasi kikubwa, lakini sisi manhaji yetu ni ule ambaye hakuyasukumua msikitini hupigiwa marufuku asiye tena kabisa. Maneno tumwambia murtadu, kafir, sijui nini, hutolewa watu badala ya kutiwa watu hufanywa nini? Hutolewa. Na nafikiri kuna baadhi ya akili mimenena, kuna na baadhi ya mashekhe wana fikra huona pepo kama ploti za kwa sasi, kwamba itaya watu watakosa nafasi. Sasa wao hufanya kampeni ya kupunguza watu. Tasikia kila siku toka fatwa za kutoa watu kwenye nini? Kwenye Uislamu. Shekhe, pepo haiyai, ardhuha samawati wal ardh. Mwenyezi Mungu atuambia janna ukubwa wake ni ukubwa wa mbingu na ardhi. Sisi hatuyaiaza ardhi mpaka sasa, haiongezwe na mbingu. Nani atayaza? Hatua ya pili katika kupambana na sheitani, atuambia baadhi ya maulama, kaifa nuwajihu shaitan? Qala nuwajihu shaitana bil iltijai ila Allah ta'ala wa dhikri. Ya kwanza kwa rahma, yani tuyue kurudi kwa Mwenyezi Mungu twaweza wakati wowote. Wa rahmati wasi'at kulla shay. Imam Zainul Abidin katika dua yake ya Abil Hamza Athamali anena, au katika Jawshan al-Kabir, si Abil Hamza, katika Jawshan al-Kabir anena, ya man sabaqat rahmatuhu ghadaba, ya man sabaqat rahmatuhu ghadaba, rahma yake iko mbele kuliko hasira zake. Hata ukamuasi Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukamuasi, ukamuudhi, ukafanya kila la kufanya, ukiinua mikono kuna astaghfirullah, huyatupa yote akakupokea haraka haraka. Hadithi ya Bwana Mtume asema, ushawahi kumuona mama aliopotolewa na mwane? Baba kidogo nyoyo zetu ni ngumu. Ushawahi kumuona mama mwane alomzaa amempotea, mwane kitoto miaka miwili mitatu, waweza kumuona sura mwenye wazimu? Ampatapo ufanya nini? Ala wewe jaribu kuleta imagination, amemkosa mwane siku tatu, siku nne, wiki imepotea, mpaka amekata tamaa, kwisha, mpaka jamaa umwambia weka matanga bwana, hakuna tena. Mara papo ule kijana atokee mbele ya mato yake, waweza kufikiria yule mama anaweza kufanya nini? Basi Mtume asema kite cha Mwenyezi Mungu na furaha ya Mwenyezi Mungu wakati mja wake anapoomba toba hushinda furaha ya mama anapompata mtoto wake aliopotea.
صلوا على محمد وآل محمد.
Allahumma salli. Mungu anapomwona mja wake arudi kwake baada ya amefanya maovu yote, amefanya hakubakisha la kufanya katika hii dunia, siku ile anena umeamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu, furaha ya Mwenyezi Mungu hushinda furaha ya mama alompata mwana alompotea, hushinda. Hakuna tena kabisa zaidi ya hapo. Kwa hivyo wewe ngojea nini? Kisha turudi kwake Mwenyezi Mungu. Baadhi ya wanazuoni Nataka kuwanukulia mjadala utawafahamisha hichi kifungu cha pili. Tutailinda na shaitani kwa kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kumtaya Mwenyezi Mungu. Dhikrullah. Hakuna kitu muumiza shaitani kama dhikrullah. Huyu mmoja katika mashekhe alimuuliza mwanafunzi wake, alimwambia ma tasna'u bishaitan idha sawala laka alkhataya, shetani akiamua kukuvamia wewe, kukupeka katika makosa, fanya nini wewe? Watumia silaha gani kupambana naye? Huyo akamwambia qala ujahiduhu, nitapigana naye jihad, yani nitapambana naye. Qala fa in ada, umefukuza ile kama mwizi, umempiga msonyo, amekwenda amezunguka, amerudi kwa upande wa dirisha lingine. Fa in ada, akamwambia qala ujahiduhu, tapambana naye. Qala fa in ada, akirudi tena qala ujahiduhu, nitaendelea kupambana naye. Huyu shekhe akamwambia mwanafunzi wake, qala hadha yatul, hiyo ni long process. Yatul, utapata kazi, utafukuza kwa huku, ukirudi ungia kipembe hiki, ukimfukuza hutolala usiku wewe, utakuwa ungoja kia kwa huku, umsute, akia kwa huku fanya nini? Umsute. Hadha yatul, hiyo ni process ya ndefu sana. Sasa nifanyeje? Amwambia araaita. Sikiliza uzuri jamanini, sikiliza mfano wa huyu shekhe mzuri sana jamani. Araaita idha mararta bighanam, ulipita katika zizi ama mkao wa kondoo na mbuzi wengi, wataka mbuzi wewe pale. Fanabahaka kalbuha, lakini kuna mbwa kama watano sita wamewazunguka wale mbuzi, wakakululumia wale mbwa. Fanabahaka kalbuha au manaaka min alubur, au wakakusimamia wale mbwa usiweze kusonga mbele. Ma tasna, utafanyaje? Na wewe wataka mbuzi mmoja pale, wataka kununua, si kwamba wataka kujepa, wataka kununua, utafanyaje? Homework alaweza kila mtu akafikiria haraka haraka kabla sijatoa jibu. Huyu akamwambia ukabiduhu wa aruduhu, nitawarushia mawe wale mbwa, nitawasuta ntani. Kama ukiwasuta ukisonga, wengine watakuzunguka, watakuilia tena. Ule mwanafunzi akanyamaa, akamwambia nifanyaje? Akamwambia kitu kifupi, nenda kwa mwenye mbuzi na mwenye mbwa. Sio kuna shortcut kama hiyo? Mwenye mbwa akiwaambia wale mbwa, we keti chini, watafanya nini? Wataketi chini. Atashika mbuzi, atafanya nini? Atakupa. Kuna shortcut kama hiyo? Kwa hivyo wewe sasa yao mfanye mbwa ni ibilisi. Sawa? Na mbuzi ni nani? Ni sisi, ataka kutula. Na mwenye mbuzi na mwenye mbwa ni nani? Sasa shortcut ya kupambana na ibilisi ni kwenda kwa mwenye nani? Ni kurudi kwa mwenye mbwa na mwenye mbuzi. Tukamwambia ya Allah, wewe ndio uwezao kutulinda sisi na nani? Na shetani. Tutarudi yeye kwa Mwenyezi Mungu, ni dhikrullah. Mwenyezi Mungu asema nitayani mimi, mkinitaya ibilisi akisikia ina langu huondoka mbio. Na ndio utakuta ibilisi hana mtu humpata uzuri kama alladhina nasullah, wale wanaomsahau Mwenyezi Mungu, mahala ambapo hatawi Mwenyezi Mungu, mahala ambapo hakutawi mambo ya kheri, ibilisi huweka chanu hapo akaketi uguria haswa. Lakini pakiwa na dhikrullah, dhikrullah kwa maana pana jamanini, si dhikrullah ya kunena Allah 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 peke yake. Moya ni kumtaya Mwenyezi Mungu, moya ni kunena la ilaha illallah, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, astaghfirullah, kila ile adhkari zile tasbih nini zote. Na moya ni kuweko katika kufanya mambo yanaomridhisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala hadha yatulu alayka walakin ista'in bisahibil ghanam yakfihi anka, jisaidie na mwenye kondoo atakupunguzia kazi zote hizi. Hivi ndio maana turudi kwa Mwenyezi Mungu. Niwape mifano kwa dakika 5. Waangalieni jamanini, watu wema, mitumi, pamoja na kwamba hawafanyi madhambi, lakini walipokuwa wakitetea wao, wakiona wamefanya madhambi, Bali kifanya nini kupambana na Ibilisi? Tuanze na babetu Adam. Baada ya kupekwa kwenye bustani, wakapewa sharia walizopewa yeye na mametu, wala takraba hadhihi shajara. Ibilisi akaya akanena fawaswasa lahuma. Unapojiona umefanya kosa, ndugu yangu, mimi ama wewe, sote si maasum sisi. Haraka mtai Mwenyezi Mungu, haraka mkumbuke Mwenyezi Mungu. Ustaz, lakini mimi nimefanya makosa. Mkumbuke Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Sikwambii kwamba ukimkumbuka Mwenyezi Mungu utakuwa hukufanya kosa, hutakuwa sugu wa lile kosa, hutompa kiti Ibilisi afanye nini? Aketi. Na nitakuja kuwapa aya zinazothibitisha maneno haya. Nabii Allah Adam aliposhtukia kwamba yeye ameshawishiwa na nani? Na Ibilisi, na ameteleza pale alipokatazwa, moyo kwa moyo alitoka na neno ile, qala rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Pale pale wanena, Mola wetu, tushajidhulumu sisi nafsi zetu, na kama wewe hutotushika mkono ukatutoa katika shimo tuloingia, basi tutakuwa ni katika watu wenye kuhasirika. Nabii Allah Nuh, Mwenyezi Mungu atuambia alimlingania Mwenyezi Mungu, walaqad nadana nuhun fala ni'mal mujibun. Alitupigia ukee Nabii Allah Nuh haraka, akataka tumsaidie, na sisi tulikuwa ni watu wa kujibu haraka sana. Mungu usimuombe peke yake dua wataka chakula. Mungu usimuombe peke yake. Maana kuna watu hapa kama sasa, Mungu atatupa riziki, Mungu atatupa nguo zaidi tuwape vijana zetu, Mungu si atatupa nyumba. Pia muombeni Mungu awatoe kwenye madhambi. Muombe Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu, mimi nafsi yangu ni amaratun bisu, siwezi peke yangu kupambana nayo. Ya Rabbi, nishika nami mkono unitoe kwenye shimo hili. Ndio hii aliyoiomba Nabii Allah Adam. Mola, sisi tumeanguka, ukitotupekea mkono ukafanya nini? Ukatutoa, hatuwezi kutoka sisi wenyewe mpaka tupoe kamba. Mara nyingine jamanini, mara nyingine maasia henda yakatutia kwenye shimo, shimo lile halina pandio. Mwenye kuya kututoa ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ule, mwangalieni Nabii Allah Yunus alipokwenda akaingia kwenye tumbo la nani? La tewa. Nani aweza kumtoa sasa pale? Nani aweza kumpa kamba? Akinena, mimi nimemuasi Mwenyezi Mungu ndio mmeingia hapa, hata sitomuomba tena. Ikiwa si Mwenyezi Mungu kwenda kumtoa kwenye lile tumbo, nani mwingine? Ndio ile aya unena yeye akainena ile dhikri yake, la ilaha illa anta subhanaka. Sikiza dhikrullah hiyo jamanini, ha? Ibilisi akikuataki nimekwambia fanya nini? Dhikrullah. Aya kwambia la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Ikaja jawabu kanena yeye, fastajabna lahu wanajainahu, tukamkubalia dua yake, kisha tukaenda tukampa mkono, tukamfanya nini? Tukamtoa. Kisha Mwenyezi Mungu akasema si ya Nabii Yunus peke yake hiyo, wakadhalika, na nyinyi pia. Usinene ule lakini Nabii Yunus, wakadhalika, hivyo hivyo tutawaokoa wengine hao. Bora apije nida, peja ukee, na ukee unaokusudiwa hapa si yowe. Toa kilio ndani ya moyo wako, mlinganie, mwite ya Allah, taabani mimi kwa maasia, nimelowama ya Allah, nipa nami mkono unitoe katika kisima hiki. Na Mwenyezi Mungu amekuahidi ukinilingania kama alivyolingania Nabii Nuh, kama alivyoniita Nabii Yunus, nitaitika sauti yako na tutakupa mkono tukutoe.
Hii ni aya ya Qur'ani yatuambia namna hiyo, na mifano ni mingi kwenye Qur'ani utazipata aya zinazotwambia kwamba vipi tutajinasua kwa lugha za kieo katika madhambi, tukirudi katika rehma ya Mwenyezi Mungu kupambana na Ibilisi, na tukimtegemea Mwenyezi Mungu kwa dhikrullah. Insha Allah nimebakisha hatua mbili ya vipi tutajisaidia na malaika kupambana na shetani. Tatu, a'udhu bil isti'adha. Nini maana ya isti'adha na kwa nini tunatakikana mara kwa mara tunene a'udhu billahi minash shaitani rajim? Na hizi insha Allah ndio zitakuwa nukta mbili za mwisho za kumaliza darasa yetu, na kesho ndio twahatimisha darsa. Na kawaida yetu kesho twahatimisha mapema kidogo kwa dakika 10, sababu huwa tukimaliza darsa twafanya khitma fupi hapa kuwapekea wazee wetu wote walioko hapa darasani na wasiokuweko darasani, Waislamu wote kwa jumla, tukawapekea khitma fupi na tukafunga darasa letu kama zawadi ya Idi, kama zawadi ya Ramadhani, tuwapekee walioko Darul Akhira. Insha Allahu Taala, Mungu akitupa uhai na uzima, kesho twalihatimisha darasa.